Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza kaimati. Na hivi ndivyo kaimati zetu zitakavyofanana. Kaimati hizi ni tamu sana na natumai mtazipenda kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Tamu kama wote hapa. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano kikombe kimoja, hamira kijiko kimoja, maji kikombe kasoro, yogurt kijiko kimoja cha mezani, mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha mezani, sukari kijiko kimoja cha mezani, iliki nusu kijiko cha chai, chumvi robo kijiko cha chai. Kwa hivyo sasa tutaanza kuchanganya mchanganyiko wetu. Katika bakuli nitaweka chumvi, iliki, yogurt, yani nitaweka hizi vitu zote, mafuta, sukari na hamira. Okay. Tutakoroga kama hivi tuchanganyike. Alafu sasa tunaweka maji. Alafu sasa tunaweka unga. Sasa nitatumia mkono changanya vizuri. Tuweka maji tu yote. Hayo maji ni kikombe kasoro. Sasa tutaupiga hivi kama dakika 3. Okay? Tutaupiga piga hivi kama dakika 3 hivi. Okay, sasa upo tayari. Kwa hivyo sasa tutaufinika hadi uumuke, alafu ndio tuende kuchoma kaimati zetu. Okay? Sasa tunatengeza mraba sukari ya kuwekea juu katika kaimati zetu. Kwa hivyo utahitaji maji nusu kikombe na sukari nayo vile vile nusu kikombe na iliki nusu kijiko. Okay? Kwa hivyo sasa taacha ikoroge hadi ianze kushikana. Okay? Okay, sasa tunaiangalia sukari yetu. Naona bado haijaanza kunata. Tunaiangalia tena. Naona imeanza kunata lakini haijakuwa sawa bado. Kwa hivyo tutaiacha tena ichemke. Okay, sasa iko sawa. Kwa hivyo sasa nitaiepua maana isiwe mraba sana. Okay? Okay, sasa nimeweka mafuta jikoni na mafuta tayari imepata moto. Kwa hivyo sasa tutaanza kuchoma kaimati zetu. Kwa hivyo sasa hivi ndio nitafanya, nitatumia kijiko huku nikisukuma na huku nikitoa na kijiko. Okay? Siko mzuri sana kutengeza hizi, lakini nikujaribu.
Hii kuchoma ndio huwa kidogo inanisumbua. Na dadangu huyo hodari sana kwa hii. Yeye hutumia tu mkono na ufanya mbio mbio sana. Kwa sasa mimi msinicheke kwa mambo haya. Najua kuziandaa lakini ikifika hapa ndio huwa natatizika. Naona kijiko pia kinishinda, sasa kutumia mkono tu. Dadangu akiona hii video atanicheka sana. Lakini muhimu ziwe tamu. Kaimati ni kiboko yangu. Pole pole ndio mwendo. Hadi kieleweke hapa leo. Ui. Zaja. Patia patia. Okay, naona nimeweka nusu kwanza. Nimalize hizi kisha nitaweka zingine. Kwa hivyo hapo sasa tunazipenduza penduza yani. Na zingine zitakuwa kubwa, nyingine ndogo, eh. Kita size ya kichwa kiko hapa leo. Okay, kwa hivyo sasa utapenduza penduza hivi hadi zipate rangi nzuri ya kupendeza. Na hizi huwa hazitaki zichomwe na moto mwingi, tunataka moto wa kiasi. Naona zimeanza kubadilika rangi, zingine naona tayari nitaanza kuzitoa. Okay, nitaanza kutoa baadhi. Naona baadhi ziko sawa na ziko crispy vizuri sana kwa sababu ya ile yogurt. Yogurt hufanya kaimati ziwe juu crispy vizuri sana. Okay, sasa naweka zingine. Okay, sasa tumemaliza kuchoma zote. Kwa hivyo sasa tunaenda kuziweka sukari. Okay, kama mnavyoziona kaimati ndizo hizi, eh. Kwa hivyo sasa tunazitia sukari yetu. Nakumbuka hii sukari imepoa, hizi kaimati bado zipo moto. Inatakana sukari iwe imepoa kabisa, alafu kaimati ziwe moto ndio zipate kuwa crispy vizuri sana. Okay, natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao, ili msipitwe na video zangu za kila wiki. Baada ya kusubscribe, bofya hiyo kengele itakuja baada ya neno subscribe. Ukishabofya hiyo kengele itakupatia notification zangu za kila wiki, hutapitwa na video zangu. Kwa hivyo karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.